Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari leo masomo ya sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Hii ni sherehe inayohitimisha mwaka wa kiliturujia wa Kanisa na kulipa kilele tukio zima la Kristo katika kumkiri yeye mfalme wa ulimwengu. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha pili cha Samueli na linaeleza tukio la Mfalme Daudi kuyaunganisha makabila yote ya Israeli chini ya ufalme wake. Baada ya kifo cha Mfalme Sauli, Daudi hakuwa moja kwa moja mfalme wa Israeli yote. Aliweka makao yake makuu katika mji wa Hebroni na alitawala makabila ya kusini. Baada ya miaka 7 ya kutawala Hebroni, makabila yote yaliyokuwa bado hayajakubali kuwa chini ya ufalme wake yalimwendea na kumwomba nayo yawe chini ya ufalme wake. Bila shaka ilikuwa ni baada ya kuona namna alivyoyaongoza makabila hayo ya kusini. Somo hili linaonyesha pia kuwa tukio la makabila yote kumwendea Daudi na kujiweka chini ya ufalme wake ni kukumbuka unabii kuwa wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Kwa kukumbuka unabii huu, makabila yote ya Israeli yalijiweka chini ufalme wa Daudi, kuahidi uaminifu kwake na kutegemea kutoka kwake ulinzi, usalama na mafanikio. Ufalme wa Daudi ni ishara ya ule ufalme wa Kristo katika Agano Jipya, ufalme unaounganisha si tu makabila ya Israeli bali makabila ya ulimwengu mzima na kuyapatia ulinzi usiokoma, usalama wa roho na mwili na mafanikio ya wokovu na uzima wa milele. Somo la pili ni kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Katika somo hili, kwa njia ya utenzi, Paulo anaelezea nafasi ya pekee ya Kristo katika ulimwengu. Anaeleza nafasi ya Kristo kabla ya kuweko ulimwengu, wakati wa kuweko ulimwengu na tena baada ya kupita kwa ulimwengu. Kabla ya kuweko ulimwengu, Kristo amekuwako. Anasema yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Huku si kuzaliwa kama tunavyozoea kusema katika mtoto wa kwanza, mtoto wa pili na kadhalika. Kristo kuwa mzaliwa wa kwanza na wa vitu vyote ni kwamba yeye ndiyo msingi wa vitu vyote kuzaliwa, ndiye msingi wa kuwepo vitu vyote, na ndiyo maana somo la leo linaeleza kusema kwamba naye amekuwako kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikamana katika yeye. Kristo ana nafasi katika kuwekwa kwa ulimwengu, kwa maana vitu vyote vimeumbwa katika yeye. Somo la Injili ni kutoka katika Injili ya Luka. Yesu amekwisha hukumiwa na sasa ameangikwa msalabani. Kwa sehemu kubwa somo hili la leo linaelezea kejeli, dharau na dhihaka ambazo alifanyiwa Yesu akiwa msalabani. Anadhihakiwa na viongozi na maaskari pamoja na mmoja wa wahalifu wawili ambao walikuwa wamesulubiwa pamoja naye. Viongozi walimtizama akiwa msalabani na kumfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe kama ndiye Kristo wa Mungu. Maaskari walimwambia Yesu moja kwa moja, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe. Na yule mnyang'anyi alimwambia Yesu moja kwa moja, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi pia. Dhihaka ya pili ya kutoka kwa maaskari ilihusu moja kwa moja ufalme wa Kristo. Maaskari walimdhihaki hivi Kristo kwa sababu juu ya msalaba alipoangikwa, Pilato alikuwa ameandika, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Nao walipoona maneno hayo, ndipo akamdhihaki wakisema, kama wewe ni mfalme basi ujiokoe mwenyewe. Kwa nini Pilato aliandika hivyo juu ya msalaba wa Yesu? Suala la Yesu kuwa mfalme wa Wayahudi lilikuwa ni mojawapo ya mashtaka ya Yesu aliyopelekewa Pilato, na kwa shtaka hilo akasulubiwa. Kumbe Pilato hakuandika ili kukiri kuwa Yesu ni mfalme wa Wayahudi, bali aliandika kama dhihaka ya waziwazi kwa Yesu kwa madai yaliyoletwa dhidi yake ya kujifanya mfalme. Na pia inawezekana aliandika hivi ili kuwaonya wanaharakati wengine waone kile kinachompata yule anayetaka kupigania uhuru wa Wayahudi kwa kujitangaza kwamba ni mfalme wao. Somo hili lakini linatoa mwelekeo wa kuelewa ufalme wa Kristo ni ufalme wa namna gani. Ni ufalme ambao Yesu anaufungua kwa kupita katika njia ambayo haipo katika misamiati ya ufalme wa dunia hii, njia ya msalaba. Yaani anapita njia ya kuyapokea na kuyakubali mateso, njia ya kutokuogopa dharau na kejeli, njia ambayo inaonekana kuwa kwa yenyewe haiwezi kumfikisha mtu popote, lakini kimsingi ndiyo njia inayoleta uzima. Yesu anayeonekana dhaifu na ameshindwa kujiokoa mwenyewe, anamwahidia uzima yule mnyang'anyi aliyesulubiwa pamoja naye. Anamwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Somo katika kitabu cha pili cha nabii Samweli. Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale, hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiye uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Neno la Bwana.
Yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Aliyekuwepo, aliyepo na ajaye.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Watu walisimama wakimtazama Yesu. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyo ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe ni Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Neno la Bwana.
Hapo Mkristo ushike moyo, Bwana wako alazwa msalabani, mara miguu mikono.
Msikilizaji na msomaji wa Vatican News, sherehe hii ya Dominika ya leo ya Kristo Mfalme inahitimisha mwaka wa kiliturujia wa Kanisa. Inaweka kilele cha kazi nzima ya ukombozi ambayo tumeiadhimisha kwa mwaka mzima katika mafumbo ya liturujia, katika kumkiri Kristo Mfalme wa ulimwengu, na hapo hapo kuualika ulimwengu mzima kutambua kuwa hija ya maisha ya hapa duniani inahitimishwa katika ufalme wa Kristo aliye jana na leo, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Unabii wa Agano la Kale ulitabiri ujio wa mfalme atakayewachunga watu wake kama kondoo na kuwaokoa katika hatari zao zote. Israeli katika historia yake imeupokea ufalme wa Daudi na wafalme wengine waliofuata baada yake katika matumaini haya kuwa atatokea mmoja ambaye atatawala milele na ufalme wake utakuwa hauna mwisho, naye atakuwa ni mkombozi. Alipofika Kristo, hali kadhalika walimuweka katika matumaini hayo, na bila kujua ufalme wake ni wa aina gani, walianza kumpima katika vigezo vya wafalme na watawala wao. Walishindwa kuyaelewa maandiko, na hata yeye mwenyewe alipokuwa anawaonya wafuasi wake, alipowaambia wafalme na wakuu wa dunia hii utawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Hawakuona hata katika maisha yake kuwa alichagua kuzaliwa zizini, aliwaosha miguu wanafunzi wake, alitumia punda na wala si farasi kuingia Yerusalemu, na kadhalika na kadhalika. Ndiyo maana hatimaye alipoangikwa msalabani, walimdhihaki vikali na kuandika juu yake kwa kejeli, Yesu mfalme wa Wayahudi. Lakini ni pale pale msalabani, katika hatua ya chini kabisa ya unyenyekevu wake, alipojidhihirisha kuwa mfalme wa kweli, alipomwaga damu yake na kuupatanisha ulimwengu mzima na Baba, na hapo hapo kuufungulia mlango kutoka katika mateka ya dhambi na mauti na kuingia katika nuru ya ufalme wa Mungu. Huyu ndiye mfalme tunayemshangilia leo, na hii ndiyo aina ya ufalme ambao Kristo mwenyewe anaiweka mbele yetu. Kuwa mfalme, kuwa mtawala, kuwa kiongozi ni kutafuta kuokoa na si kuangamiza, kutafuta kukusanya na si kutawanya, kutafuta kuinua hali na mahitaji ya watu na sio kujikweza wewe binafsi. Kwa niaba ya Angelo Zaula na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Sifuni Yesu Mwokozi. Enyi malaika, enyi malaika, mwekeni mfalme wa wote, kamvike,